Ambaye ni mwenyeji wa mkoa wa Kagera. Hauli yake na yeye itakuwa tarehe 1 mwezi wa 5. Itakuwa tarehe 1 mwezi wa 5, nadhani siku ya Mei Mosi hiyo, kama sikusahau, ndio itakuwa siku ya dua yake. Kwa hivyo tunatakiwa viongozi watakaopata hatua ya kufika, na hatuna mazonge mazonge yaliyotuzonga katika miji yetu, tufike kwa wingi kwa ajili ya kumkumbuka huyu mwanazuoni mkubwa katika wanazuoni wa Kiislamu katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku hiyo ya tarehe 1 tuweze kufika mkoani Kagera kwa ajili ya kumwombea dua shehe letu. Naam, ratiba yetu sasa inatuongoza kwamba ni wakati wa neno la shukurani. Mtoaji wa neno hilo kwa niaba ya familia ya marehemu mufti wa pili Sheikh Isa bin Shaban Simba ni mdogo wake marehemu mzee wetu Mzee Ahmad bin Shaban Simba. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wazee wangu, viongozi wetu waliohudhuria hapa katika ngazi mbalimbali, itifaki imezingatiwa, pamoja na wageni wetu ambao wanahudhuria sasa hivi, karibuni sana. Kwa niaba ya familia ya marhum Sheikh Shabani Simba, nachukua nafasi hii kuwashukuru wageni wetu wote mliohudhuria na ambao mnahudhuria sasa hivi kwa kuacha shughuli zenu na kuja kuungana nasi katika hafla hii tukufu. Bila ya kupalilisha maneno, namuomba Mwenyezi Mungu awape katika siku ya Kiyama vitabu vyenu kwa mkono wa kulia, ili yawe malipo ya kuhudhuria kwenu. Kwa machache hayo nawashukuru na nawatakia kila la heri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Naam, baada ya neno la shukurani, wakati najiandaa kumkaribisha mgeni wetu rasmi ambaye ndiye atakayetuombea dua. Maana leo kama nilivyosema amevaa viatu vya mufti na hili ni jambo lake kuashiria kufunga. Maimamu wote mliopo wa kata ya Sheikh Isa bin Shaban Simba au mji mzima kwa ujumla na vitongoji vyake vya Shinyanga, na maustadhi wa madarisi zote na wale msio na madarisi, nyinyi ndio wahudumu wa shughuli ya leo. Kwa hivyo mkae standby, mumfuate Sheikh Balilusa, yeye ndiye atakayewapa maelekezo nini kitafanyika baada ya dua ya kufunga shughuli yetu ya muda huu. Sasa nichukue nafasi hii mgeni rasmi karibishe kwa ajili ya kuomba dua ya kuashiria kufunga shughuli zetu za muda huu. Karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلاة تنجينا بها من أهوال يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد من جمعت له الفضل الأول والآخر، وأنزلته من القرب منك والدنو إليك المنزل الفاخر، وعلى آله وصحبه وتابعه وحزبه، صلاة نعرج بها في مدارج وداده.
وندرك بها الحظ الوافر من عنايتك الخاصة بواسطة إمداده. اللهم إنا إليك به نتوسل، وأنت تعلم ما تكنه الضمائر وما نقول وما نفعل. عجزت بنا قوانا عن النهوض بأداء ما لك علينا من الحقوق، وضعفت هممنا عن السعي فيما أرشدنا إليه الصادق المصدوق، والطمع فيك يدعونا إلى كثرة السؤال، وحسن الظن بك يبشرنا ببلوغ الآمال، وأنت غني عن عمل العاملين. نسألك اللهم بلسان شهد لك بالتوحيد أن تجعلنا من صالح العبيد. ونسألك اللهم بلسان شهد لك بالتوحيد أن تجعلنا من صالح العبيد، وأن تفتح لنا في العلم بك فتح العارفين، وأن تجمع لنا في الأخذ عنك بين عين اليقين وحق اليقين. اللهم إنك أمرت بالدعاء ووعدت الإجابة، وهذه ألسنتنا نطقت بما أنطقتها، وجوارحنا سعت فيما وفقتها، فقابل اللهم ما سعت فيه الجوارح من العمل بالقبول، وما نطقت به الألسنة من الدعاء بالاستجابة. اللهم خذ بنا في محبتك سبيلا تحبها وترضاها، واجعلنا ممن قهر نفسه على خدمتك وزكاها. اللهم أرحنا من حب الدنيا بنعيم مواصلتك، وحققنا بحقيقة الصدق الكامل في معاملتك. اللهم إنا مددنا أيدينا إليك بوصف الفاقة، وقمنا على أعتابك وأنت تعلم ما نحن عليه من الإضاقة. ضاقت علينا الأرض بما رحبت من اكتساب الآثام، والتحافنا ببد المعاصي في الضياء والظلام، ولا ناصر لنا على الشيطان والنفس الأمارة بالسوء إلا أنت، ونعم النصير أنت لمن استنصر بك، وقد استنصرناك فانصرنا يا نعم المولى ويا نعم النصير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله، أصلح لنا شأننا كله. الحمد لله.
Dua hiyo inaashiria mwisho wa kisomo kama maombi kwa ajili ya kumwombea mzee wetu, lakini haiashirii mwisho wa jambo. Mwisho wa jambo tumefika sasa kwenye sadaka iliyoandaliwa ya chakula. Kwa hivyo sote tutulie, lakini kama tunavyofahamu hapa ndani ni pafinyu kiasi. Kwa hivyo mgeni rasmi
Waislamu wote, kina baba na kina mama, shughuli ya leo usiku itaanza saa 3 kamili. Swala ya Isha inaswaliwa saa 2:15. Baada ya hapo itakuwa ni chakula kwa wageni na waliohudhuria. Saa 3 kamili hadhara inaanza. Kwa hiyo tunaomba Waislamu wote mzingatie tangazo hili. Tunaomba maimamu, mabaraza ya mashehe, maustadhi tusogee hapa kwa ajili ya inshallah. Maimamu mliokaa tunaomba msimame, tunawajua. Maimamu tunawajua, simameni mahala mlipo.
zenu kwa ajili ya kujiandaa na kuwasafirisha viongozi. Madereva, kwa hisani zenu tunawaomba msogee haraka. Haya, anayehusika kwa
Tunawishi haraka haraka wazee, vyombo vya kunawishia.
kuna kaswida moja uliweka asubuhi, ile inasema usisikitike. Hiyo kaswida inasema usisikitike. Hebu tuwekee hiyo kaswida kwa ilitungwa rasmi kwa ajili ya kumliwaza, maana mzee aliipenda sana kaswida hiyo. Tafadhali.